One. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, na hii ni ibada ya jioni, ni kwa sababu ya aliyetuumba. Maana alipotuumba kunayo tu sharti ama sheria moja ambayo inapaswa tumwabudu, na akasema ya kwamba iwapo tutakataa kumwabudu, pia yeye atainua milima na mawe na wanyama wote wakamwabudu. So kwa hivyo mahali ambapo huko unapaswa kumwabudu yeye peke yake ambaye ni Yesu Kristo. Na kwa hivyo hii ibada haina ubaguzi na haina ukabila. Yesu tuliyempokea hana ukabila, lakini siku za leo watu wamegawanya huyu Yesu kwa vikundi. Watu wengine wameona wanajua kumwabudu zaidi na wamejigawa, lakini ukichunguza hawamfuati Yesu. Kwa hivyo wanafuata watu badala ya kumfuata huyu Yesu ambaye ndiye njia ya uzima wa milele peke yake. Na tulipompokea habari zake njema, utazisikia wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na habari zake na ibada zake tunakaribisha kila kiumbe. Wachawi, waganga, washirikina, washarati wote wanaalikwa kwa ajili ya habari za Kristo. Kwa hivyo kuwa tayari, wacha kushawishika ndani ya moyo na kuanza kujiuliza maswali. Kilicho muhimu ni kumpokea Yesu na ukakuwa salama. Lakini ukitaka majambazi wa Injili wakuambie jinsi ambavyo ni mapasta na mareverend na mabishop na vile walivyo navyo havitakusaidia wewe. Ni kuhakikisha ya kwamba unatembea jinsi Mungu anavyotaka na kuwa sawasawa na kujiweka sawasawa. Na siri ya kutembea na Yesu Kristo ni kutubu dhambi. Hiyo ndiyo ambayo unastahili kufahamu. Lakini maandiko ikasema ya kwamba siku za mwisho watu watajipenda, watu watataka kusikia yale wenyewe wanataka kusikia, sio kuambiwa. Watu watajaa chuki, watu watajaa wivu, watu hawatakuwa tayari kufundishika, watu watapenda uongo. Hivyo ndivyo ilivyo siku za leo. Watu wameona kuwa hao ndio wanaofaa kuliko wengine, lakini Kristo anatukumbusha yeye akatuumba kwa mfano wake na akaona tuko sawa. Watu wameona kuwa wanafaa kustahili kuwa na vitu fulani, wengine hawastahili. Hivyo ndivyo maisha ilivyo siku ya leo. Lakini je, ukikutana nao wanakuambia kwamba wanamfahamu huyu Yesu, wanamjua? Lakini huyu Yesu niliyempokea na ni Roho, na nilipopokea mafundisho yake na amri zake, nikajua ya kwamba ubinafsi na ukabila na chuki na tamaa ni dhambi. Lakini watu hawako tayari. Watu wako mbioni kufukuza vitu watakavyoviona na macho. Watu wako mbioni kutafuta vitu watakavyojifurahisha. Watu wako mbioni kubishana ni nani aliye mkuu zaidi ya mwingine. Hata siku moja wanafunzi wa Yesu wakaanza kubishana ni nani zaidi ya mwingine, lakini Yesu akawaambia ya kwamba atakayeshuka chini na kuwa mtumishi itakuwa ni sawa. Lakini siku za leo watu wanasema wanamfahamu Kristo, wanamwamini na wanamtumainia, lakini wanayotenda ni kinyume na mapenzi yake. Siku za leo ukiambia watu wakatubu dhambi, usitaje dhambi, unasikia mtu anakuambia ya kwamba wokovu wangu Yesu ndiye anayejua. Lakini tukafahamu ya kwamba wakati umeokoka, yeye anasema ya kwamba wewe ni taa, lazima ukaangaze. Sasa wakati unaposema ya kwamba wokovu yeye ndiye anajua peke yake, na tukiangalia hatuuoni, unamaanisha nini?
Tumependa uongo. Yeye akasema ya kwamba basi ataachilia pia ndimi za uongo watakaoziamini wakaangamie. Na ndiposa siku ya leo ukitaka kuwa na wafuasi wengi na washirika wengi katika majumba, basi wadanganye na uwapatie vitu watakavyoviona na macho, watashukuru na watakuwa wametoa ushuhuda. Sio kumrudishia Kristo ushuhuda, lakini ni kuwarudishia wanadamu wenzao. Ndiposa siku za leo ukitembea, watu hawamtangazi Kristo, wanatangaza bishopu wao, pasta wao, reverendi wao, jinsi anavyofanya vitu, lakini hivi vitu vyote ni bure. Lakini kama utamwamini ukafungue moyo wako akaingie ndani, na ni wewe kujitengeneza na kuachana na dhambi. Lakini siku za leo dhambi haitaji watu wapembeleze tu wakuje, kwa sababu watu wako na haja na vitu, watu wako haja na sadaka na mafungu na kumi. Watu hawako na haja ya kuponya nafsi na roho za watu, tayari washaingia jehanamu. Yesu akaambia Mafarisayo na Masadukayo, umeshikilia funguo za mbinguni, lakini hamutaingia. Hivi leo Mafarisayo na Masadukayo wamefungua majumba, kila kona ukipita yamejaa, ni ya kuabudu, lakini ukiingia ndani Yesu hayumo, ni shetani tupu. Lakini wakati unapoona wakisikia habari za Kristo wanaanza kuungulika. Sasa unashangaa huyu Yesu anayesema wako naye ni Yesu mgani? Na ndiposa unaona siku moja wanafunzi wakaingia katika hekalu masaa ya mchana, wakakutana na kiwete katika lango, wakaamrisha kiwete akamuka na akaanza kutembea. Mafarisayo na Masadukayo wakainuka, wakaanza kusema ya kwamba imekuwaje huyu akatembea? Nini kimefanyika? Wakaanza kumuuliza maswali. Je, walikuwa wanamhubiri nani? Walikuwa wanafundisha watu kitu gani? Na ndivyo ilivyo siku ya leo, watu wamejiita, hawajaitwa na Mungu. Watu wanatangaza majina yao na tamaa na vitu vya dunia mzima, ndivyo vinavyowafanya wateke watu na kuwawekea mizigo. Watu wengi wanadhani wanamwabudu Kristo, lakini wamewekea mizigo. Yesu mwenyewe akasema kwamba wote tuliolemewa na mizigo tumwendee yeye, atatupumzisha. Nira yake ni laini na ni nyepesi. Hivi leo watu wanamwabudu Kristo na mizigo, watu hawabadiliki, watu wako hivyo hivyo, lakini ukikutana nao wanasema wanamjua Kristo. Hata wameona watu wanaibiwa, wanadanganywa, lakini watu wako tayari kukufa kwa sababu ya mwanadamu, lakini sio kukufa kwa sababu ya Kristo. Yaani unasikia, ai, pasta wetu hapana, mumemdanganyia huyo, hafai kuguzwa. Watu wameamini watu, yaani watu wanaomtumainia Kristo, hata ni mapasta, ni mabishopu, ni mareverend, hivi leo wamejaza mabodyguard kama wabunge na MP wa serikali na falme za dunia, hata hawastahili kuguzwa. Hivi leo katika ibada unaona wamejaza watu wamevaa majoina meusi, wakora na wajambazi. Yesu alipotangaza habari zake, ni wapi uliona akijiwekea security? Yeye ni security tosha. Hivi leo ndio ibada ianze, waache watu waanze kuingia kwa ibada, wanafanya sherehe. Sawasawa ni kama rais wa dunia hii anapokuja mahali, wanaanza kutayarisha njia. Lakini mtu aliyempokea Yesu Kristo yuko huru na Roho aliye ndani mwake anakutia nguvu na anakuondolea uoga. Lakini siku za leo kwa ibada, ukiangalia hata katika maruninga, kuna watu wamesimama sehemu sehemu kama milingoti, wamevaa macho nne kama majambazi, hawana huyu roho. Lakini nikakuja kugundua ya kwamba hawa wanafunzi walipoponya huyu kiwete, kiwete akadhani ni watu wa kawaida wa kumpatia vitu, lakini wakamwamrisha katika jina la Yesu, amuka na uanze kutembea. Waliooneka.
Ni waandishi, walimu wa sheria, wakaanza kushindwa imekuwaje. Na ndivyo ilivyo siku ya leo, miujiza watu wanaokimbizana nayo, vitu watu wanavyokimbizana nazo, wakiambiwa ni baraka, wanaenda mbali, wanasonga mbali. Hivyo ndivyo watu wanavyotaka, lakini hawa waliheshimika kwa sababu hata siku za leo ukiangalia watu wakadhani ya kwamba kujiwekea mavazi fulani, kujiwekea vitu fulani, basi utakuwa unamwabudu huyu Yesu. Na ndiposa siku kama hii mtu angetarajia ya kwamba pengine aone mtu wa suti, pengine aone mtu wa kola, ndio ajue habari za Yesu zinatangazwa. Ni wapi Yesu alipatia watu masharti ya kuvaa ndio wamhubiri? Isipokuwa siku hizi watu wameingisha ujambazi wa mavazi, lakini kama umejiweka vazi lililo bora na uko na Yesu ndani mwako, kitu cha muhimu, hauonyeshi watu uchi wako, haujaalika sehemu za siri zikionekana wazi kwa barabara. Unakaa kama Yesu. Wakati umekubali kufuatana na Yesu, wacha Yesu akaonekana ndani mwako. Hivi leo tunamfuata huyu Yesu, lakini hizi habari haziko, ni kwa jina tuna maneno matupu katika vinywa zetu. Sasa Mafarisayo wanaanza kuuliza jinsi miujiza imetendeka. Hivi leo watu wanakimbilia miujiza bila kujua ni nani anayetenda miujiza. Huyu kiwete watu walimfahamu. Hivi leo hata watu wanaotoa ushuhuda katika majumba tunazoabudu hatuwajui. Watu wananunuliwa, watu wakuja watoa ushuhuda wa uongo. Lakini ukiangalia habari za Kristo, watu wote walioponywa, watu wote waliopokea miujiza ya uponyaji na ukombozi, watu waliwajua. Ndiposa unasikia aligonjeka miaka fulani, amekuwa kipofu miaka fulani. Yaani watu walifahamiana na hili jambo. Siku za leo iko wapi? Kununua watu watoa ushuhuda, wasipolipwa ndio unasikia magazeti na runinga na televisheni ndio zinajua kumbe kuna pasta mwizi. Lakini wanaotangaza habari za ukweli za Injili za Kristo hivi leo hawapei nafasi. Siku za leo umesikia vilabu zinaendelea, lakini umesikia watakaotaka kumwabudu Kristo wamefungiwa kesha, wasiabudu, wasifanye nini. Shetani ametawala dunia mzima, lakini watu wanashabikia. Lakini kama ni vilabu, watu waendeleze usherati, watu waendelee kwa ngono zaidi, hiyo imeachiliwa. Alafu kesho utasikia tena wamesimama, tunafaa tumuombe Mwenyezi Mungu atukumbuke. Ushetani mtupu. Shetani anaongoza dunia mzima, watu bila kujua. Hata falme za dunia hizi zinamwabudu shetani. Sasa utaruhusu vilabu ziendelee, watu wazidi kukunywa zaidi. Alafu cha kushangaza, wakati unakunywa unaambiwa ya kwamba hii pombe hairuhusiwi chini ya watu miaka 18. Alafu baadaye ukikunywa zaidi inakudhuru. Alafu baadaye wanakuambia ya kwamba tumekutengenezea pombe kama imekudhuru sana, wanaziita tu sijui rehabilitation center. Yaani ujinga na upumbavu. Serikali yenyewe yenyewe, yaani mtu anakuua ukiona ameruhusu pombe iendelee, alafu tena anasema ameruhusu, ametengeneza sehemu, ukishalewa umeharibika, uende huko, aende tena akutibu. Na ndiposa nikafahamu ya kwamba Mafarisayo walipogundua hawa wanafunzi wa miujiza waliotenda na jinsi walivyokuwa wamesimama na hekima waliokuwa nayo, wakagundua ya kwamba hakuna darasa walioenda, hakuna university walioenda. Kwa hivyo masomo ya hii dunia, hekima za hii dunia hazina nafasi katika Kristo. Wewe ni kushuka chini, wacha PhD zako, wacha masters zako, wacha degree zako, mwamini Kristo. Lakini watu wakakataa. Watu wanajiinua na vitu walivyo nao. Ndiposa unaona siku za leo hata wachungaji wakisimama lazima watafute, usikie yeye ni profesa, yeye ni dokta, wa kuongezea reverend, wa kuongezea pasta. Wengine ni wanajiita ni mageneral, wengine wanajiita ni mapresident. Tamaa. Wapi mitume walibandika majina? Yeye akasema kama wewe ni nabii, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni pasta, itakuwa hivyo. Siku za leo haya majina yanatoka wapi? His Excellency Dr.
Right Honorable. Hivyo ndivyo wachungaji wanataka kujiita, lakini kwa sababu watu wanaona masomo na vitu zao za dunia zinawasaidia, na ndiposa unaona hata wakikuja kwa makuruseti lazima wajiintroduce, wenye wametembea, wenye wametoka, wenye wanafanya nini. Hiyo sio kazi Yesu alitupatia. Yesu alituambia tuenende tuambie watu watubu dhambi, warudi wamgeukie na wamjue. Ndiposa hatutatembea tukiambia watu tunataka washirika, tunataka wafuasi. Hapana, wewe mwamini Yesu na ukakuwa mfuasi wa Kristo. Lakini siku za leo hata katika ibada hizi unakuta hao watu kama hawako, ibada haziendelei. Unakuta hao watu wamejitengea. Siku za leo ndio uonane na mchungaji, lazima ubook appointment. Kama serikali za dunia hii, wabunge wa dunia hii, hauwezi enda kumuona, lakini Kristo ukitaka kumuona hauna haja ya appointment. Lakini watu na ujinga na upumbavu, unasikia ya kwamba lazima tutii mamlaka, lazima tutii ako juu yetu. Yesu ukishampokea yeye ni Roho, anakufundisha na anakuongoza na anakuelekeza. Lakini siku za leo ukiwaona wakikuja, lazima milolongo ya magari ifuatane ndiposa wajulikane. Hata siku za leo unashangaa, kila mtu yeyote anayekuja akisema ni mtumishi wa Mungu lazima atafute akuwe na redio, akuwe na runinga yake. Akisimama unasikia jiunganishe na haya madhabahu, unafanikiwa, unainuliwa. Hizo sio habari tulizopewa. Wewe tubu dhambi, kama unafanya usherati, kama unafanya uzinzi, kama ni ulevi, kama ni bangi, kama ni tamaa, kama ni wivu, achana nazo. Lakini kwa sababu ya watu kujiita na watu kukosa kuwa na macho ya kiroho, basi watu wakawaamini, watu wakakosa kujua Kristo ni nani, watu wakakosa kujua kuokoka ni nini. Hivyo ndivyo watu wanavyotaka. Lakini uliza watu, umeokoka? Ndio. Unamfahamu Kristo? Ndio. Lakini mbona unakuwa muasi zaidi? Ni kwa sababu wanaotuongoza walivyokuwa kama Mafarisayo na Masadukayo, wakati wameona mtu ameokolewa, wakati wameona mtu Kristo amemtetea, wanaanza kuumulika ndani, wanaanza kuchomeka ndani ya mioyo zao. Sasa wanakutangazia habari gani? Na ndiposa ni majambazi wa Injili na ni wezi ambao wamejenga majumba kila kona ya kuibia watu. Na ndiposa unaona wewe ukikaa chini usome maandiko, ni wapi uliandikiwa ya kwamba ati kuna vifaa vya unabii? Manabii waliofanya kazi wote uliona wakipewa vifaa vya kutabiri. Siku za leo unasikia kuna vifaa vya unabii. Sikiliza mzuri, fuatilia, lazima utasikia umepewa chumvi, umepewa mafuta, umepewa maji. Na ndiposa wawaibia zaidi, lazima wawaambie imetoka Israeli, imetoka Jordan, ndio mkuwe sawa. Hata maandiko peke yake wameitumia kuibia watu na kuwafunga. Ndiposa miujiza ya Yesu Kristo hatuwezi tukailinganisha na wakati huu. Kristo akitembea hakuna aliyefahamu ni muujiza gani atakayeifanya. Siku za leo watu wametengenezea ibada za chumvi, ibada za mafuta, ibada za maji. Hawaambii watubu dhambi na kuambiwa ahadi ambazo hazipo. Mungu anasema unaenda mbali, naona ukipepea wewe, ango yako ndo amekuwa kizuizi, lakini nimekuondolea. Wewe baba yako ndo amekuwa amekufunga, lakini nimekuondolea. Alafu mtu anainua mikono juu anasadiki na anainamia sanamu mwanadamu mwenzake. Anatoka hapo akiwa amefurahi sana, laana ya baba imeondoka. Kesho hiyo shida bado ipo, bado anazidi kukaa mahali pake. Ndiposa tumebebesha mizigo katika ibada bila kujua. Lakini mitume wakitembea wakajua huyo alikuwa kiwete kwa miaka, hiyo shida ikamwondokea. Wewe umemfahamu Kristo, mbona bado uko katika hayo hali? Mbona bado unahangaika? Kila nabii akitokea kila kona uko na yeye, unatafuta kutabiria, lakini unajua kwamba wewe ni mtenda dhambi. Yaani ni hatari sana. Wewe unajua ni mzinzi, wewe unajua ni msherati, wewe unajua wewe ni mlevi, lakini unataka miujiza. Yaani Kristo ni mjinga, haujajitengeneza naye.
Kwanza unaona wapumbavu na wachawi na wakora wa Injili wataambia watu wanaombea ndoa na wanajua kwamba hata wanaume walio nao ni sio wao, ni wanaume wa watu, wake walio nao sio wake wao. Wengine wamedanganywa, nenda leta hiyo longi ya huyo mzee, nenda leta shati ya huyo mzee, tutakuombea itakuwa sawa. Wewe ni mwizi. Hata siku za leo ukiangalia visichana vidogo vinatembea vikitafuta wale wazee wameoleka, wameoa. Hati ninasema ya kwamba hao waliooa ndio wanajua kutunza jamii. Lakini wakati unayofanya haya, nikasema ya kwamba ipo siku hata wewe utatamani kuoleka, lakini wakati umeoleka pia hivyo hivyo ndivyo utakavyofanywa. Lakini wakati umefanywa hivyo, unainuka unaanza kulia, wameniibia mzee, wakaona. Wewe umeiba wazee wa watu wangapi? Alafu baadaye uko kwa kwaya unaanza kuimba ati wewe ndio kiongozi wa kwaya, wewe ndio kiongozi wa wamama. Hii vitu lazima tutoke ndani. Hivi leo, siku ya leo, angalia wanaojiita wanamjua Yesu, hata katika nyumba zao ukiingia, wameng'ang'ana na vitu. Siku ya Krismasi imekuwa ni siku ya ajabu. Watu wanafanya vitu kwa sababu ya misukumo ya dunia. Watu wanafuata mataifa, lakini hawafuati jinsi Kristo anavyotaka. Hata chunguza siku ya leo, watu wamewachana kwa sababu wengine hawakupelekwa saluni, wengine hawakununuliwa nguo, wengine hawajapelekwa out. Hivi leo wengine hata wanaenda kuua kwa sababu hawajakula kuku, hawajakula nyama chaps. Hivi leo na wanasema wako na Kristo, wakikutana kwa ibada, na kwa sababu ya ujambazi, kila dini imejishonea mavazi, lazima ionekane hii ni dini ya fulani. Yaani hivi leo hata mtu akipita watu wanajuanga tu rahisi, ah, ule ni wa mtu fulani, ule ni wa mtu fulani, kwa sababu ya mavazi ya wajambazi. Akishajiwekea hiyo mavazi nadhani ni mtu aliye kwa Kristo, lakini ndani mwake hapana. Ndiposa ninakuambia ni Wakristo, wanajiita Wakristo, lakini siku ya leo kitambo ifike usiku utasikia vile vitu watu wanakula kila siku hivi leo wakivikosa itakuwa ni shida katika nyumba za watu wengi. Yaani hivi leo ndio umeona usipoingia saluni utaenda kukufa. Hivi leo usiponunuliwa nyama utaenda kukufa. Hivi leo mzee asipokupeleka out itakuwa ni shida. Lakini tunasema tunamjua Kristo. Ni kwa sababu tunafuata misukumo ya dunia, hatuko tayari kumwamini huyu Kristo. Lakini kwa sababu majambazi wako hata leo wamepanga vitu, wakaambia watu jinsi wanavyowasherekea. Wengine hata wamejionyesha jinsi wanagawa misaada kwa watu. Nimeona wengine hata wameandika wanagawa unga kwa watu wakuje. Mungu amewaambia waingie kwa ibada ya huko leo. Unasikia mtu anakuambia kwamba Mungu ameniambia leo mshiriki hapo tarehe 25 nitawagawia unga. Wewe unadhani dunia mzima inaweza ingia kwa hiyo jengo lako tuishie ndani utupatie unga? Lakini kwa sababu tunakosa Roho Mtakatifu wa kutufundisha na kutupa macho tukaone, inakuwa ni shida. Tunakosa kupambanua wakati na nyakati tunaoishi. Ndiposa maandiko ikatufahamisha watu watajipenda. Hivi leo angalia watu wanavyotembea, watu wanavyojijali, watu wakikanyaga chini unadhani ya kwamba wamefika duniani yao. Hivi leo kutana na mtu amejiweka, hata umkanyage kidogo, utaona huyo mtu amegeuka, ni sasa umemchafua hata kanyaga mahali, na anasema ako na Kristo. Lakini siku ya leo hatujakuja kukutangazia na kukupatia vifaa vya unabii, hapana. Wewe ni kujiangalia ndani ya moyo wako na kutubu na kuachana na dhambi na kujua Kristo anataka ukae namna gani, uishi namna gani. Hauishi kwa sababu ya kunifurahisha mimi, hauishi kwa sababu unataka unipendeze mimi. Unafaa ukampendeze Kristo, lakini watu hawataki. Hivi leo wewe tembea, ingelikuwa tumekuja na hiyo chumvi, tumekuja na hayo mafuta, tumekuja na hayo maji na tuanze kupima, watu wangekuwa wamepanga laini. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu ni habari za ukweli na Ndiposa siwezi nikaanza kutembea nikianza kupaka watu matope kwa macho wala waoni waanze kuona. Hapana. Kristo alipokuwa akitembea, muujiza ulikuwa unatokea hapo hapo. Hata yeye akilisha watu kwa samaki wawili na mikate, hakuna aliyejua hiyo ingewezekana. Hivyo ndivyo Kristo anavyofanya kazi. Siku za leo watu wamekuja na mbinu zao, na katika kila ibada lazima ukasikie utatoa, utatoa. Mistari wanayosomea watu ni mistari ya kutoa, mistari ya kutoa. Hakuna siku anaambia watu Kristo anasema tukatubu, Kristo anasema tuachane na dhambi. Hapana, kwa sababu wameingia kwa Injili, wanataka wanunue maploti, wajenge, waendeshe magari, na kwa sababu wakiwaambia hizi vitu mtaingiana nao mkae sawa, basi mnaingiana. Lakini siku ya leo ujenge ploti, ununue gari, ununue mashamba, bila Kristo ni bure. Yesu akasema tuutafute ufalme wa mbinguni kwanza, na hivi vingine vyote tutaongezewa. Sasa ni lini ulipotafuta ufalme wa mbinguni ndiposa uanze kutafuta miujiza? Lakini ikifika kwa Kristo, habari za Kristo zinakaa ni ngumu sana, zinakaa haziwezi tendeka. Lakini sheria za dunia hizi za wanadamu hizo zinafuatwa, watu wako tayari kwa sababu wanajua ghadhabu iko mbele. Lakini kwa Kristo, kwa sababu hawaoni, hawana haja, hawana shughuli, hapo wataadhibiwa saa hiyo. Lakini kwa Kristo, kwa sababu hawaoni hiyo ghadhabu, watu wanapuuza, watu hawako tayari. Lakini siku ya leo fahamu ya kwamba kuendana na Kristo na kukaa sawasawa ni kutubu, hakuna kitu ingine. Lakini watu wakakataa. Wewe chunguza, mtu anafanya usherati, mtu ameendeleza usherati na uzinzi, lakini anaambiwa anaenda ng'ambo, biashara inapanuka, watu wanaombea vitu wasivyovijua. Mimi ukikuja nikuombea biashara, lazima nijue ni biashara gani unafanya. Mtu anakuja anauza pombe, siku ingine nikaona mwingine anaombea mwingine, kwa sababu amekunywa kasoda na mkate, anaomba customer wakuja wanunue pombe zaidi. Hiyo kazi hatufanyi. Pombe ni mbaya, lazima tukamwamini Kristo. Watu wakakataa. Watu wanaambiwa tu waombee biashara bila kuchunguza ni biashara gani. Kazi yangu ni mbaya. Kazi gani unayoifanya kama hairudishii Kristo utukufu ni hatari. Hivi leo ukichunguza watu walio katika makanisa haya wamepewa vyeo kwa sababu ya zile fedha walizo nazo, sio kwa sababu ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Nikagundua kwamba mtu anaendesha kilabu, mtu anaendesha lodging, ati kwa sababu analipa fungu la kumi kubwa atapewa kuwa mzee wa kanisa, kuwa mama wa kanisa, lakini anaua nafsi. Badala ya kuleta nafsi kwa Kristo, amepewa cheo, anazidi kuua nafsi zaidi, kwa sababu kwa nyumba yake ni usherati na uzinzi zinaendelea. Anachukua pesa za malazi, kilabu yake inaleta pesa, ndoa za watu zinavunjikia ndani, analeta pesa, kwa sababu jambazi hana roho, anasema pesa ikitakaswa inakuwa sawa, itafanya kazi. Na hivyo ndivyo watu wanavyotaka kuishi. Watu wamepumbazwa, watu wamefunikwa, lakini wanakuambia kuja tuendelee tu, tusonge mbele tu. Hivi leo ukiambia mtu ya kwamba pombe sio mzuri, achana nayo, anakuambia Yesu mwenyewe alitengenezea watu pombe. Mwambie fungulia mimi hiyo mstari, Yesu alitengenezea watu pombe, inamshinda. Ni kwa sababu tunatembea na maneno ya watu bila kuwa tayari kusoma maandiko, bila kuwa tayari kutathmini maandiko inasema nini. Lakini tuko tayari kutembea na mstari tulisikia. Mtu mwenye ameasi tayari anajifariji, ndiposa anatembea na ananasa watu, kwa sababu yeye tayari ni ejenti wa kuzimu. Kwa hivyo anakamilisha kazi ya ule ufalme mwingine. Lakini siku ya leo fahamu ya kwamba kumpokea Kristo ni chanzo na hekima na maarifa kuu zaidi.
Akasema hekima za dunia hii ziko sawa. Ndiposa unaona hata ikifika wakati wa ndoa watu wanaanza kutafuta vitabu wasome, waone sijui ndoa ya Rihanna, mtu ameanguka kwa ndoa mara 10, waone Vera Sidika sijui na nani. Yaani watu wanafananisha vitu, lakini Kristo hana mpango, hana maana yote mahali pake, na baadaye wanasema wako kwa Kristo. Ndiposa unaona dunia mzima watu wamelemewa na mizigo ya kuingia katika ndoa, kwa sababu mtu anaangalia vitu na macho. Yaani ukiuliza mwanamke unataka mzee wa aina gani, utasikia na ati mtu mwenye anaweza nilisha, mtu mwenye anaweza nitoshelesha, mtu mwenye anaweza kimu mahitaji yangu. Yaani hata ukipata jambazi upate mwizi, as long as amekulisha umevaa, wewe uko sawa. Hivyo ndivyo watu wanavyotaka kuishi. Lakini ambia mtu mimi sina pesa, uone watu hawawezi. Hakuna msichana atakayekubali kuoneka kama hauna pesa. Hata wazazi wamechangia kwa sababu ya hekima ya dunia hii, wanakuambia mtoto wangu amesoma, ameenda university, lazima ugharamike. Ushetani mtupu. Unauza ama unauza mtoto kwa sababu huu sio mpango wa Kristo. Na hivyo ndivyo watu wanataka kukaa. Watu wamekuja wakalazimisha, ukichukua mtoto wangu hauwezi kosa kufanya harusi, lazima uifanye ijulikane. Harusi yenyewe wanakupangia pia venye utaifanya, lakini Kristo hayuko. Wangapi wamezifanya, na ikifika kesho yake, hata wakati wameenda kwa safari zao baada ya harusi, wakirudi hizo harusi zinavunjika. Ndiposa Kristo hayuko ndani, hawakumuhusisha ndani. Lakini aliye na Kristo tangia mwanzo wa jambo, lazima ukajue Kristo ni msingi, na ni kila jambo ulitendalo lazima ukamuhusisha ndani. Lakini siku za leo watu ni Wakristo, wanakuja wanaingia kwa Kristo mguu mmoja, wanatoka wanakwenda wanafanya vitu zao, alafu tena wanasema wamemrudia Kristo. Sio Kristo tuliyempokea. Lazima tukafunguke macho, ndiposa tukafahamu Kristo hakutuita tuwekee watu mizigo, alituita tuambie watu ukweli na watu waufahamu ukweli na uwaweke huru, sio kuwaongezea mizigo. Lakini siku za leo watu hawataki. Watu wanataka uwaambie jinsi watafaulu, jinsi watapanua biashara, jinsi wataenda ng'ambo. Na siku za leo ukitaka kunasa wanawake waambie wataolewa na wazungu. Watu wote hatuwezi ishia Amerika, watu wote hatuwezi ishia Runda, watu wote hatuwezi ishia Kileleshwa, Lavington. Hapana, tembea jinsi Mungu alivyokusudia. Yeye anasema anatuwazia mema, lakini atakuwazia mema na atakuwa na mipango juu yako kama unatembea jinsi anavyotaka. Lakini tukizidi kuwa waasi, tukizidi kukataa njia ya Kristo, itakuwa ni shida. Na ndiposa siku za leo watu wanaenda jinsi wanavyotaka. Ninakuambia dunia watu wamejipenda zaidi. Na wewe ukitaka kuangalia siku za leo, watu wakadhani ya kwamba na watu waingie katika ndoa, ati lazima wakatembea huku nje wakiwa wanaonyesha watu uchi wao, wakiwa wamejionyeshea mavazi, wengine wanakaa venye wanavyotaka, wengine waonekana wananembua sawasawa, wanatafuta vitu vya kujiongezea.
Haiwezi nisaidia wewe. Haiwezi nisaidia.
Wengine wamekataa hata sura Kristo alizowapatia, wengine wamejidunga vitu, wamejimezesha madawa ili waonekane wako weupe.
Kwa nini? Kwa nini?
Wanatamani kuwa Wachina, wanatamani kuwa wazungu, kwa sababu shetani akaingia kwa mawazo yao akawaambia ya kwamba ati ukiwa mweupe wewe ni rangi ya pesa na unakufa, nafsi yako iko kuzimu.
Huyu hawezi nisaidia.
Ndiposa ukiwaangalia wakitembea hawako tayari, na siku za ibada hiyo mili hawaingii hivyo, wamevaa mavazi ingine ya kufunika mwili mzima, lakini hivi leo wameachilia hiyo viungo nje, watu wavione.
Kwa nini mbona hii?
Siku za leo, angalia mavazi ya dunia hii. Watu hawafanyi vitu kwa utukufu wa Kristo, watu wanafanya vitu kufurahisha wanadamu wenzao. Hata wanaume wakikuona na wakuambia uko sawa, unaweza, lakini naye Kristo anasema nini juu yako? Watakuambia unaweza, lakini wanajua utakufa. Ndiposa nikasema utakuwa kama matatu, anayekupanda anachoka, anafika stage yake anashuka, na unaendelea hivyo hivyo. Mwingine Shuka, baadaye utaisha, kwa sababu wewe sio gari utakayepigwa service, mwili wako unaharibu. Lakini ukiambia watu hizi habari, watu hawako tayari, kwa sababu haziwafurahishi ndani ya mioyo zao, hazijawaambia wako sawa. Mimi sitakwambia uko sawa kama unatenda dhambi, achana na dhambi. Kama ni kutembea mwili ukiwa nje, achana naye. Hivi leo watu wanatembea na viskati vimefika hapa, tatu zimejaa mwili mzima. Unashangaa mwenye alipiga hizi tatu alikuwa amekaa wapi? Alikuwa ni nani? Hivyo ndivyo watu wanataka, yaani viungo vionyeshe wazi, matatu zimejaa, nguo zenyewe unashangaa. Na mbona wakati unapotembea ukikutana na watu unataka uivurute, unaivuruta itoke wapi? Na wewe ndio ulienda kwa soko ukanunua, unataka nani akuongezee? Na ukiangalia huyu mtu anakuambia ni msomi, hekima za dunia hii, mavazi zimekuja za kiushetani. Huwezi angalia costume kwa runinga yako yenye inaenda kwa swimming pool, ukuje nayo uanze kutembea nayo barabarani. Stocking zile wamama wamekuwa wakitumia kufunika nywele, siku hizi ndio wanatembelea kwa barabara. Unakutana na mtu na stocking, suruali yenye amevaa ndani inaonekana, na ako serious, ananengua kwa barabara, na ni mama mzima, na kesho anasema ako kwa Kristo. Wale watakwambia uko sawa ni sawa kwao, lakini kwetu achana na dhambi, tumainie Kristo akufanye sawa jinsi anavyotaka. Stocking zenye walikuwa wanavaa wanafunikia nywele, siku hizi ni nguo, hata wengine zimeraruka tu, lakini wako serious kwa barabara wanatembea. Wengine wananunua mavazi, mtu amenunua sikati mrefu lakini siliti inafika huku, mwingine sikati ni fupi, siliti nayo iko hapa. Unataka nini? Lakini baadaye unasema uko kwa Kristo. Lakini tafuta ule jambazi mnaitana na yeye ukiwa kwa ibada, anakuona ukiwa sawa, lakini Kristo akikuangalia anakuhurumia, kwa sababu akikufukuza anajua 10% hautaleta sadaka, hautaleta. Lakini licha hivi vyote sio tiketi ya mbinguni, lakini kwa sababu ya ujambazi na ujinga watu wakaingia katika majumba ya kuabudu, kwa sababu watu wanahofia siku yao ya kufa. Watu wanajua tu siku moja watakufa. Kwa hivyo waonekane kwa marejista za vitabu za kanisa, waonekane wanatoa mzuri, waonekane wanafanya mzuri, ili siku yao ya kufa basi wakazikwa mzuri. Hata nikasikia wengine wakasema kama hautoangi mzuri, sijui padri hawezi fika kwa mazishi yako hata kuzika. Nani alidanganya watu? Sasa sadaka yako na wewe unaingia jehanamu, hata ukizikwa mzuri, padri akuweke mzuri, kisha pakuweke mzuri, lakini umekuwa muasi, haukusikia sauti yake, hauko tayari kutembea jinsi anavyotaka. Ni kazi bure, jehanamu iko. Ndiposa injili ya Kristo ilipokuja, injili ya Kristo si ya kung'ang'ana kulazimishia watu ukweli, hapana. Watakaosikia hizi habari na kuziamini na kuwa tayari, basi hiyo itatosha. Lakini siku za leo watu wakajiwekea vitu, watu wakajiwekea sheria, watu wakajiwekea mafundisho yao, watu wakafungua majumba mafundisho yao. Yaani siku za leo mpaka unasikia kuna shule za kufundisha watu jinsi ya kufanya miujiza. Wapi? Hivi leo badala ya kuhubiria watu waokoke, majumba na majengo yanajengea watu jinsi ya kujenga mwili wa nje, ya kufanya physical fitness, lakini maisha ya kiroho hakuna. Unakuta jengo ni kanisa, lakini kando yake kuna gym. Muziki unaolia pale sio wa kurudisha utukufu kwa Kristo. Haya yote ni bure. Lazima ukashughulikie maisha ya kiroho, nafsi yako itakuwa namna gani? Lakini watu wakakataa, watu wakaona watafanya jinsi hao wanataka, wataenenda jinsi hao wenyewe wanataka, watataka mtu akuambie vile vitu wao watataka kusikia. Lakini baada ya haya yote na mizunguko yote, Wapi? Wanarudi wanataka kujua Mungu ako wapi, lakini wakati wanaposikia habari zake hawako tayari, kwa sababu mwanadamu ako na mawazo fulani. Mwanadamu akiona anaendesha gari, akiona ako na nyumba mzuri, akiona analipa rent, akiona anaweza fanya chochote anachotaka, anadhani ya kwamba ako na Mungu. Hiyo yote ni bure. Kijana mmoja akaendea Yesu akamwambia anataka auone ufalme wa mbinguni, afanye nini? Na sheria zote akawa anazifanya. Kristo akamwambia ya kwamba enda ukauze mali ulio nayo ukapatie maskini. Kijana alisononeka, lakini alionekana anafanya kila kitu, alionekana ako sawa. Wewe ndani yako kuna kitu ambacho haujakiweka sawa, kitakufanya usikaone ufalme wa mbinguni. Lakini watu wakakataa, watu wakasema siku za leo lazima uende na wakati. Lakini unaposema unaenda na wakati, ni misukumo ya dunia hii ama ni Kristo amekuambia uende na wakati? Ndiposa unaona hata siku za leo vitu vinavyofanyika duniani, hiyo vitu vilivyo katika ibada, miziki za disco ambazo ziko katika vilabu, hao hao ndio wanaokodesha kucheza muziki wa Yesu. Kwa Yesu hatuhitaji wasanii. Kwa Yesu tunataka watu wanaomwabudu katika roho na kweli, watakaoimba ni sifa, watakaoimba kuabudu kumaanisha katika roho, lakini hatutaki wasanii. Hivi leo unasikia ni wasanii. Hakuna kitu kama wasanii kwa Kristo. Tafuta hao watu wa duniani. Ndiposa unaona watu wakiimba wimbo wa Injili wanatafuta grupu za wakora na wajambazi wa kilabu, wanawaweka pale wacheze muziki, na muziki na jinsi wanavyocheza wanamtukuza shetani. Lakini ibada ikiisha, wanakuambia waliona nguvu za Mungu, ibada ilikuwa mzuri sana, nguvu za Mungu zilitembea, lakini ni ushetani mtupu katika ibada. Ukiuliza mtu umejifunza nini siku ya leo, habari gani umepokea? Manake wakati umemkubali Kristo, wakati unapokea habari zake, tuache michezo ya kusema ya kwamba wewe mimi sio pastor, wewe mimi sio bishop. Aliyemwamini Kristo na ni mfuasi wa Kristo tayari ni mwanafunzi wa kuambia watu habari njema za Kristo. Lakini siku za leo hakuna. Ndiposa unaona ibada za siku za leo, unaweza fanya ibada mzima, lakini Mungu akichunguza anaona ni kazi bure, heri ungekaa kwako, umeharibu wakati. Na ndiposa unaona maandiko ikatukumbusha ya kwamba watu wengi watasema tulifanya miujiza, wengi watasema tuliombea wagonjwa, wengi watasema tulikuwa waimbaji zaidi. Yeye atasema hapana, siwajui, ondokeni, hamukufanya mapenzi ya baba yangu. Wewe unafanya mapenzi ya baba yako, na baba yako ni mgani? Kama sio huyu Kristo tunayemtangaza, basi jua uko na baba mwingine ambaye ni shetani. Lakini watu wakakataa, watu wakasema wataenenda na jinsi wakati unavyosonga, watataka kuenda na wakati. Kwa hiyo vitu vyenye dunia itafanya pia watafanya. Ndiposa siku za leo ukiangalia majumba ya kuabudu, lazima wakuambie venye ibada inaenda, wakuambie ile vitu wanashughulikia, wanakuambia biashara yako itakuwa sawa, ndoa yako itakuwa sawa, visa utapokea. Na ukitembea pia kwa hizi miti utakuta pia kuna waganga wameandika hivyo. Sasa kuna utofauti gani? Yaani siku za leo katika ibada ni uganga tupu unaoendelea, sio Kristo. Ni kwa sababu siku za leo hawajifichi kwa vichaka, wako tu wazi na wakafungua majumba. Lakini Kristo tuliyempokea na akatuweka huru, hatuwezi tukashawishi watu waendelee kutenda dhambi tukiwaambia Mungu anawapenda tu, Mungu anawajali tu. Hapana, lazima tujiweke sawa. Na ndiposa unaona ikafika wakati watu walipoambiwa kwamba kuna gharika inakuja, Watu wakasema hayo ni kawaida, haya ni maneno ya kawaida, kwa sababu habari za Mungu na unabii wa Mungu watu wanatarajia utimie kesho na unakosa kutimia. Watu wanadhani ya kwamba hizo habari zimeenda kwa sababu ya mawazo yao na mbinu zao na ujanja wao wa dunia hii na hekima. Wanadamu wakadhani wanaweza kusaidia. Ndio unaona hata siku nyingine wanasimama wanasema Mungu anasaidia ambaye anayejisaidia. Yaani wewe utoke uende kuiba kwa sababu umejisaidia kuiba, Mungu akusaidie. Wewe utoke uende kubaka mtoto wa mtu ati umejisaidia. Unaona mawazo ya kishetani, na unasimama unaambia watu Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Tungekuwa tunaweza kujisaidia, basi hakuna haja ya kuwa na huyu Mungu. Angesema ya kwamba hakuna lolote tutakaloweza kulifanya bila yeye kushirikishwa. Lakini watu wanasema tuendelee tujisaidie, Mungu atatusaidia. Basi kwa mawazo yako kama unajisaidia, hiyo ni shauri yako. Nasi tunafahamu ya kwamba lolote tulitendalo, kwanza lazima limrudishie Kristo utukufu, na hatuwezi tukalitenda tu kwa mawazo yetu peke yetu. Lakini wakati hizo vitu zote zimegonga mwamba, watu wakifika kwa ndoa watafute waganga, watafute wachawi, watafute washirikina, wawapee madawa, watembee nazo, wanase watu, wanase wanaume, kwa sababu wameambiwa ukipatia tu mwanaume wako, ukiingia kwa nyumba, basi ukikohoa anaitika. Siku ya leo unasikia ukikohoa anaitika. Hivyo ndivyo wanavyotaka. Na wengi wamepewa haya madawa, lakini baadaye wameua wazee wao, wamebaki wajane, lakini wako kwa maibada, wanaongoza ibada, wanahubiria watu nini? Watu wamejiweka kwa uganga na uchawi, lakini wako kwa maibada, wanamuinua nani? Wanamwabudu nani? Lakini siku ya leo mahali ambapo uko hii sauti unaisikia, achana na uganga, achana na uchawi. Mwanzilishi wa ndoa ni Kristo mwenyewe. Lakini kwamba ni shida kwa sababu ya mawazo ya wanadamu. Unakuta watu wanakuambia kwamba mwanaume hawezi kula sukuma kila siku peke yake, mwanaume hawezi kula samaki tu peke yake. Yaani sasa unashangaa, unaambia watu ulioa. Sasa bibi wa kwako anakuja siku moja anakuwa sukuma, siku ingine anakuwa samaki. So kwa hivyo ukitaka nyama tafuta nje. Hiyo ndiyo mawazo ya wanadamu. Yaani kuna lugha ambayo watu wanakuja wanajifariji nayo kwa sababu ya kutenda dhambi. Watakwambia jinsi Suleimani alioa wanawake wengi na akaanguka. Watakwambia kwamba kwao babu yao lazima akuwe na tano, yeye atafikisha sita. Lakini haya yote ni dhambi, haya yote ni uzinzi na usherati. Ukishampokea Kristo ni mke mmoja mume mmoja. Watu hawataki. Lakini licha haya yote na mizunguko yote, bado wanarudi wanataka kujua Kristo anasema nini. Lakini naye akasema ya kwamba ipo siku inafika watu watatamani kuona mtu akitangaza habari njema za Kristo, hawataona. Watu watakuwa na njaa na kiu, na sio ya chakula peke yake, kwani mtu atakuwa anaenda kaskazini, anaenda magharibi, anaenda kusini na anaenda mashariki, anatafuta tu kusikia habari za Kristo, lakini hataziona. Na watu watakuwa wanazirai kwa sababu ya habari za Kristo. Lakini hivi leo, siku za leo, watu hawako tayari, kwa sababu watu wamejitoshelesha, watu wameshiba, watu wako na uwezo kama wanadamu. Watu hawako tayari kushuka chini. Watu wamejaa viburi kwa sababu ya fedha walizo nazo. Na ndiposa unaona watu wako na fedha wananyanyasa, hawatendei watu haki. Wakiwa na fedha wananyang'anya wale wanyonge vitu zao, wanawakandamiza kwa sababu wako na uwezo wa kuonga serikali, wako na uwezo wa kuonga makoti, alafu wanatembea huku huku, wanakuja kwa maibada wakipatia watu vifedha vidogo, alafu watu wanawainamia, na ili hali ndani wanayoyatenda ni ushetani na uasi. Lakini kwa sababu ya majambazi wa Injili wanazidi kuwapongeza na kuwainua zaidi, hata wanawaombea ya kwamba wakapokee vyeo zaidi. Na kila kona wakitembea, kila dhehebu wako na mavazi ya hiyo dhehebu, kila kona wako na mavazi ya hiyo dhehebu, na watu.
Wanasema hii iko sawa, lakini kwa hizo habari fahamu ya kwamba Mafarisayo, Masadukayo, waandishi wa habari, walimu wa sheria hawakumtangaza Yesu, hawakukuwa tayari kwa habari za Kristo, hawakukuwa tayari kwa nafsi za watu kuokolewa, bali walitaka kujifurahisha na kujinufaisha. Ndiposa Yesu akaona hao watu akasema, kila mahali wanapotembea wanataka wakatambulikane zaidi, wanataka wakafahamike kwa majina yao. Hivi leo tembea usikie hao wanaojiita wachungaji, usipowaadresi na mataito zao za dunia hii, hawezi mkafurahiana, hamwezi mkaenda mbali nao, kwa sababu lazima ukaadresi, kama ni dokta, kama ni president, kama ni general, ndio akuwe sawa, na ameajiri watu wa kufanya hiyo kazi. Lakini Yesu tuliyempokea hakutufundisha haya. Wewe ni kujiweka sawa na ile dhambi ambayo umesikia ikitajwa, achana nayo, ufuate Kristo akuweke sawa. Wacha kusema ya kwamba mimi ni mshirika, mimi ni wa fulani na fulani. Yaani udini umejaa ndani ya watu. Watu walitoka nyumbani wakiwa Wakatoliki, wengine ni wa PAG, wengine ni wa SDA. Wakikuja mjini wanatafuta mahali haya majengo yapo. Hatuendi kuabudu majengo, tunamwabudu Kristo aliye hai. Tukitoka ndani ya huu uchawi tutakuwa sawa. Yesu akaambia huyu mwanamke Msamaria, wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Sasa kama ushamfahamu huyu Yesu, hauna pingamizi na hauna kikwazo. Siko haja tena ya kuanza kutafuta wewe pasta wa kwetu ako wapi, wewe lazima nimpelekee sadaka. Wewe utampelekea sadaka yako imtoshe? Ujinga na upumbavu. Wewe fungu langu la kumi siwezi pea kabila ingine, lazima pasta wa kwetu akule. Ndiposa unaona ukiingia katika majumba ya kuabudu, yaani ibada ni za Kikikuyu, ibada ni za Kijaluo, ibada ni za Kiluya, yaani hauwezi kaa mahali pale. Hivyo ndivyo watu walivyo. Lakini ukishamfahamu huyu Yesu ambaye umesikia habari zake, umezielewa na ukakuwa tayari kutubu, basi itakuwa ni sawa. Lakini ukingoja majambazi wakuletee vitu ati zikutengenezee maisha, watu wamekataa kumtumainia Kristo, wamekataa kuomba na kumwamini Kristo. Watu waanze kutembea na mafuta, watu waanze kutembea na chumvi, watu waanze kutembea na mastika. Ukiwaona kila mahali watu hawaombi, watu hawamwamini Kristo, ni kuweka tu stika ya mtu basi uko sawa. Kuweka maji kwa chupa utembee nayo. Yaani ukiona mtu unapuliza ati unafukuza mapepo. Tembea na kifagio ni sawa, lakini baadaye fahamu ya kwamba haya yote ni bure. Hizo vitu umegeuza ni sawa na kuwa na irizi, zimekuwa irizi katika maisha yako, zimekuwa ni miungu, haumjui Kristo wa ukweli. Lakini siku ya leo umefahamu Kristo wa kweli ni nani. Habari zake ni bure, hazinunuliwi na hakuna chochote unachopeana. Kiwete hakupeana chochote. Unapomwendea Kristo hakuna chochote unaitishwa. Ni wewe kuwa tayari kutubu na kuwa sawa. Uponyaji utapokea, maisha mazuri utapokea kwa sababu ya Kristo. Wacha tukaamini kwa hizo habari.